Biblia inasema kuhusu Maria Magdalena.
Ndio.
Siku moja Yesu akiwa ameketi kama hapa tumeketi, Maria Magdalena alikuja akamwaga mafuta ambayo ilikuwa ni kama mshahara wa mwaka mzima kwa miguu yake, na watu wakaleta shida sana, kama vile watu wameteta ni kwa nini president ametoa kile kiwango ametoa kwa kanisani kwa ujenzi ambao unaendelea pale kwa hiyo kanisa.
Ndio. Oh.
Na watu walipoteta, Yesu aliwaambia hivi, nyinyi hamfai kuteta, kile amefanya ni mimi amefanyia na amejifanyia mwenyewe, sababu jina lake litakuwa linatajwa siku zote.
Ndio. Oh. Ndio.
Kisha akawaambia hivi kwamba hao maskini mnasema wangejengewa Baringo na hao maskini mnasema wangefanyiwa hii na hii na ile, mutakuwa na wao siku zote.
Ndio. Ndio.
Lakini kitendo cha Mungu hakifai kuleta utata, sababu si mtu amefanyiwa, ni Mungu amefanyiwa.
Ndio. Mungu.
Jambo la tatu, kila mtu hutoa kulingana na kiwango chake. Ikiwa wewe leo uko na uwezo wa shilingi 1,000, basi hapo ndipo Mungu anakungojea.
Ndio. Ndio.
Hauwezi niambia president mzima anaweza kuwa kweli 20 million kwake ni jambo kubwa.
Ndio.
Ukiona hiyo ndio aliona atolee Mungu, basi hiyo ndio yeye anaweza kutoa.
Ndio. Ndio.
Ikiwa kuna mtu ako na ubishi kwamba hiyo pesa ni nyingi sana na president hafai kuwa nayo, the argument should not be in church.
Ndio. Ndio.
The argument should be out there kwa wale ambao huwa wanafuatilia watu hupata pesa wapi na wanapata ngapi na wanapata vipi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hiyo sio kazi ya Pastor Mwai. Jambo la nne, hakuna mchungaji anaweza akasimama akajifanya Mungu wa kuamua nani anaweza toa dhabihu na nani hawezi toa dhabihu.
Ndio.
Kwa hivyo si kazi ya Pastor Mwai kuamua kama pesa president ametoa inafaa kutolewa ama haifai kutolewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jambo lingine, makanisa ni tofauti na kila kanisa liko na msimamo wao.
Ndio.
Hauwezi lazimisha Bishop Edward Mwai kufanya kile kanisa ingine ilifanya.
Ndio. Aha.
Wao wako na katiba yao na kuna kile kinakubalika kwao na kile hakikubaliki kwao.
Ndio. Ndio.
Jambo lingine kuhusu matoleo ya siri, ni kweli Biblia imesema kile mkono wa kulia unafanya, mkono wa kushoto usijue.
Ndio. Ndio.
Hiyo kama vile mwenzangu amesema ni ile matoleo ya sirini yako na Mungu peke yako.
Aha. Aha.
Lakini ikifika ni mambo ya corporate giving kama ujenzi, mtu wa kwanza tukimhesabu, Ibrahimu hakutoa Isaka sirini, ndio maana imeandikwa.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Wa pili ni Daudi. Biblia inasema katika First Chronicles chapter 29 verse 3, besides in my devotion to the temple of my God, I now give my personal treasure of gold and silver for the temple of my God, over and above everything I have provided for this holy temple.
Ndio. Ndio. Aha. Yes.
3,000 talents of gold and 7,000 talents of refined silver.
Ndio.
Kwa hivyo ingekuwa anafanya sirini, haingejulikana ni 3,000 ama ni 2,000.
Ndio. Ndio.
Juu hii ni corporate giving.
Aha.
Wakati Solomon alikuwa anatoa, imeandikwa alitoa ng'ombe 20,000 na akatoa tena wanyama wengine 120,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata inakaa ni kama president ndio neno alikuwa amesoma, kwa sababu aliamua kutoa kitu kama hicho.
Aha. Ndio.
Yule atasema hiyo ni Old Testament.
Ndio.
Anania na Safira, the reason why Anania na Safira walikufa, they were giving corporately, lakini walikuwa wameficha zingine.
Ndio. Aha. Ndio.
Ingekuwa ni siri ingejulikana iandikwe.
Ndio.
Barnabas ambaye alitoa uwanja wake akapeana, ndio wale walikuwa kanisani na shida wasaidike, hakutoa sirini, alitoa wazi.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hivyo mambo ya kukashifu pesa ya kujenga kanisa huwa inatolewa wazi for the sake of accountability.
Ndio. Ndio. Yes.
Ikitolewa sirini ni rahisi mtu ambaye alipatiwa akakule.
Yes.
Hii imetolewa wazi ndio ile kufuatiliwa ilifanya kazi gani.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haya, na jambo lingine ambalo
Thank you.